Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyangu vya afya, na leo nitaenda kuzungumzia kwa ufupi sana juu ya madhara yanayotokana na bawasiri. Na hapa nitazungumzia madhara makubwa matatu ambayo watu wengi wanayapata kwa kukaa na changamoto hii ya bawasiri kwa muda mrefu bila kufanyia matibabu. Moja ya changamoto ambayo inaweza kumpata mtu anapokaa na changamoto ya bawasiri kwa muda mrefu ni pamoja na upungufu wa damu. Tunapozungumzia upungufu wa damu, kwa sababu mara nyingi bawasiri inatokea pale ambapo ile mishipa ya sehemu ya haja kubwa inapokuwa imeathirika, maanake imepasuka au imeachana. Inapokuwa imeathirika, maanake inaruhusu damu kupita. Mwisho wa siku ikitoka damu, ile damu inakuwa inaganda, then inatengeneza kinyama katika sehemu ile ya mwisho ya haja kubwa. Lakini vile vile kwa wale wenye changamoto ya bawasiri ya ndani, ndio mtu unakuta anapata dalili kama choo kinakuwa kinaambatana na damu. Ni kutokana na nini? Ile mishipa yake ya ndani ya sehemu ya haja kubwa imeathirika, kwa hiyo inatoa damu ambacho inatoa choo ambacho kinaambatana na damu, sawa. Lakini madhara mengine ambayo mtu anaweza akayapata kwa kukaa na hii changamoto kwa muda mrefu, na hapa nitaenda kuwagusia wanaume. Wanaume kutokana na kukaa na changamoto hiyo kwa muda mrefu, anaweza kupata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa changamoto ya watu wengi, anapokuwa amepata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, anakimbilia kwenda kutibu nguvu za kiume, lakini anasahau kumbe chanzo kipo kwenye bawasiri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuchukua hatua za awali sana, hatua za mapema sana, ili kuweza kuepukana na hii changamoto, kwa sababu inaweza kumsababishia mwanaume ashindwe kabisa kuperform vizuri tendo la ndoa. Lakini sababu nyingine au madhara mengine ambayo mtu anaweza akayapata kwa kukaa na hii changamoto kwa muda mrefu ni pamoja na kukosa morali ya kufanya kazi. Mtu anakuwa hana morali ya kufanya kazi, na hii inawaathiri watu wengi sana. Ni kutokana na kwamba mtu anakuwa anapata labda maumivu makali sana, anashindwa kukaa. Kwa hiyo ile inampelekea anapoteza ile morali yake ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kufanya kazi. So inakuwa inamuathiri psychological, hata kisaikolojia anakuwa anafanyaje, anaathirika kwa sababu anakosa morali, anakuwa hajisikii vizuri. Kwa haya ni baadhi ya madhara ambayo mtu anaweza akayapata kwa kukaa na changamoto ya bawasiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapopata moja ya dalili ambazo za awali kabisa za bawasiri, kwa mfano kama kupata choo kinachoambatana na damu, kupata choo kigumu kwa muda mrefu, kutokupata choo kwa muda mrefu, lakini vile vile kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia, au kuna kinyama kimeota katika sehemu yako ya haja kubwa, ni muhimu kwenda kufanya matibabu, kufanya check up mapema kuweza kujua kama bawasiri yako imefikia stage gani, ili uweze kuchukua hatua za awali za mapema kabisa uweze kutibu changamoto hii ya bawasiri, ili uweze kuepukana na madhara makubwa sana yanayoweza kutokana na changamoto hii ya bawasiri. Asante na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyangu vya afya vinavyofuata uweze kujifunza zaidi namna ambavyo unaweza ukatatua changamoto hii ya bawasiri. Asante, kumbuka afya yako dhamana yako.